Karibuni tena katika chaneli hii ya Bible Truth Prophecy Ministers, na mwongozaji wako ni mwinjilisti Silas Kanuda. Leo tukaangazie upagani ndani ya Vatican. Kanisa Katoliki ambalo makao yake ni Vatican na ambapo liko chini ya kiongozi Papa Francis. Yako mambo mengi ambayo kimsingi yanakwenda kinyume na maandiko matakatifu yanatendeka kule Vatican. Kwa mfano, tazama huu upagani unaoendelea, watu wakicheza mbele ya popo wakiwa nusu uchi. Je, Kristo ndiyo aliruhusu mambo yawe hivi? Kama ndivyo, tunaelekea wapi? Na kama sivyo, kwa nini haya mambo yanaruhusiwa kutendeka Vatican? Tazama yanayotendeka tena mbele ya kiongozi mkubwa wa kanisa Katoliki. Haya ni machukizo mbele za Mungu, na huu ni upagani, na watu lazima waonywe. Watu lazima watambue ya kwamba mwombaji anahitaji ibada iliyo takatifu, ibada ambayo haifuati mwili, na haya ni machukizo mbele ya Mungu yanayotendeka ndani ya Vatican. Yako mambo mengi sana ambayo hutendeka ndani ya Vatican, kanisa Katoliki. Na tunafahamu ya kwamba kanisa Katoliki historia yake ni upagani, na ule mwaka wa 476 baada ya Rumi ya kipagani kuwa imepoteza nguvu, Konstantini aliamua kupatia madaraka mapapa. Mapapa wakaanza kuwa viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Bila shaka upagani wao bado haujaachwa. Kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa kwanza na kuendelea inasema kwamba akaja mmoja wa malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa usherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Je, huu sio upagani mkubwa unaoendelea ndani ya Vatican, tena mbele ya kiongozi mkubwa wa dini? Je, kama Yesu angelikuwepo, uovu huu ungeliendelea mbele ya macho yake? Na kiufupi ni kwamba historia inaeleza ya kwamba kanisa Katoliki Rumi, Vatikani bado haijaasha mfumo wake wa kipagani, ngoma zake za kipagani, ibada yake ya kipagani. Haya ni yale ambayo Biblia imeyatabiri ya kwamba kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 5 inasema kwamba na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Unabii unatueleza ya kwamba yako mambo mengi sana ambayo ni ya asili, lakini jina la mnyama huyu au jina la utawala huu ambao ni wa mwisho kutawala katika ulimwengu huu, ambao ni utawala chini ya upapa, una jina la asili liloandikwa ya kwamba Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Yote yanayotendeka ndani ya Vatican ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo mbele ya nchi, na wengi ambao hawafanyi jitihada kujinasua na huu uovu watakutwa na Mungu hawajajiandaa. Mungu wetu wa mbinguni anatuita, anamwita kila mtu afanye maamuzi binafsi ya kutoka mahali ambapo pana upotofu mkubwa wa kidini na kuja sehemu ambapo pana uhuru wa kuabudu, sehemu ambapo pana amani na kumwabudu Mungu wa kweli, sio upagani huu unaoendelea. Na bado watu wanarelax na bado watu wanatulia wakiamini ya kwamba Mungu atawaokoa katika uovu wao. Rahasha, Yesu wetu hana mpango wa kumwokoa mtu katika uovu. Lazima kila mmoja wetu afanye maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu.
Sogni, faune giocolieri, sbuffi d'acqua intorno a te, l'amore di un sorriso che ti porta con sé. Acqua in coro di emozioni, un canto.
Lakini Lakini Biblia inalitaja kanisa Katoliki na Vatican kwamba ni Babeli iliyoanguka, na watu wote lazima waitwe kutoka Babeli iliyoanguka waje katika mlango ambao Yesu anawahitaji. Na kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza na kuendelea nasema kwamba baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara na wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Na wito kimbingu unasihi watu watoke Babeli, watoke katika taasisi ya dini iliyopotoka, taasisi ambapo uovu unasifiwa na dhambi haikemewi. Ni sehemu ambapo uovu unatafunwa kama chakula. Mungu wetu wa mbinguni, sababu ameweka siku moja ambapo walimwengu wote atawahukumu kwa haki. Tokeni kwa watu wangu kwake Babeli, tokeni kwake Babeli, maana Babeli imeanguka, imeanguka Babeli. Mfumo huu wa dini umeanguka, umeanguka, na watu wote ambapo wataona haya mambo watatoka. Lakini wapo watu ambao wataendelea kuamini ya kwamba mfumo huu wa dini haujaanguka, na Mungu anasema kwamba katika siku moja mapigo yao yatakuja. Na muumbaji wetu anatufundisha kwamba hakuna mzinzi atakayeingia mbinguni, hakuna afanya machukizo atakayeingia mbinguni. Kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 7, na maandiko yanasema kwamba yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Bila shaka watu wote ambao wataendelea kuwa katika mfumo huu wa Vatican, mfumo huu ambao umeanguka, watakumbana na moto wa milele, moto wa jehanamu. Muumbaji wetu anahitaji ya kwamba wote tumtafute yeye, na hakuna uovu ambao hautawekwa wazi, hakuna chochote ambacho kitawekwa wazi, ambapo shetani kutumia Vatican anauonyesha na amewanywesha wanadamu wote mvinyo wa usherati wake. Mafundisho mengi ya uongo yanatetewa na Vatican. Muumbaji wetu anahitaji wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu, wanadamu wote wanamtafute, maana Babel imeanguka, Vatican imeanguka, imeanguka, imeanguka. Na muumbaji wetu anahitaji tumtafute maadamu wakati ungalipo. Hii ni Bible Truth Prophecy Ministers, na mwongozaji wako ni mwinjilisti Silas Kanuda. Mungu akubariki sana, na tujiandae na tuandae wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo. Watu waitwe kutoka Babel, wajiandae, maana Yesu anakuja, maana system ya dini hii imeanguka, imeanguka, imeanguka. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.